Sijui tena mimi ni nani.
Zara, nimekuwa nakutafuta
Kwa nini huondoki?
kwa sababu najali na sitoacha haya yakupate peke yako.
Huwezi kunisaidia. Hichi sio kitu unachoweza kupigana nacho.
Basi nitapigana hata kama sitoweza kushinda.
Hayo ndio makosa yako. Unaamini kwamba unaweza kushinda kila kitu?
Zara, ni mimi Ray.
Zara, huyu alikuwepo. Sasa umebaki na mimi.
Masenali, hii hali yako sio ya kawaida.
Ni uchovu tu baba, nitakuwa sawa tu.
Hapana, huu sio uchovu wa kazi, hiki ni kitu kingine. Masenali, usiku wa jana ulikuwa wapi?
Baba, mimi jana nilikuwa nje tu kidogo.
Usinijibu kama mtoto mdogo. Hebu naomba uniambie ukweli, usiku wa jana ulikuwa wapi? Masenali, kama kuna kitu kinakufuata na unanificha, kitakuja kumaliza familia yote.
Baba, kuna kitu kilinitokea tu.
Kitu gani? Hebu naomba uongee bila kuogopa. Kitu gani hicho?
Jana nilikuwa natembea usiku, ghafla tu nikashtukia tu upepo, yaani hali ya hewa tu imebadilika ghafla. Nilihisi kama kuna mtu nyuma yangu, lakini kila nilipogeuka sikuona mtu yoyote yule. Kisha nikasikia sauti ya ajabu, sio ya binadamu.
Sauti gani hiyo mwanangu?
Ilikuwa inanong'ona tu kama inanijua, na ilikuwa inaniita jina langu, na kama sijafanya kitu chochote, nilihisi kama kuna kitu kimenigonga, lakini hakuna mtu, hakuna kitu nilichokiona. Nilianguka kwa sekunde chache, nilihisi kama siwezi kupumua, na sauti ile ilicheka.
Nilihofia siku hii itafika.
Una maana gani baba? Kwani wewe unajua hicho kitu?
Na hii sio mara ya kwanza. Nguvu kama hii iliwahi kuonekana.
Na ilikuwaje?
Masenali, iliharibu, ilibadilisha watu na wengine hawakurudi kwa wao tena.
Na mimi niko salama?
Masenali, bado. Lakini kama hatutachukua hatua, haitachukua muda.
Sasa baba, tufanye nini sasa?
Na hiki sio kitu cha kuchezea. Nitatafuta suluhisho.
Nitakuwa sawa?
Utakuwa sawa, lakini lazima tuwe haraka.
Nimejaribu kupambana kila usiku, kila sauti, kila kimvuli, lakini kadri nilivyopambana ndivyo kilivyokuwa karibu zaidi. Labda kosa si hicho kitu, labda kosa ni mimi kupinga.
Nakuja kimya kama kivuli kwenye ngozi.
Hatimaye umeanza kuelewa. Uliniona kama adui, lakini mimi ni sehemu yako. Sehemu yangu ambayo inaua watu ni sehemu yangu inayochagua nani aishi, nani afe. Na kama niko hivi, basi hakuna mtu atakayeweza kuniumiza tena.
Usiku ananong'ona majina yangu.
Nilikuwa namjua kila kitu chake, kila tabasamu, kila hofu. Lakini sasa nikimwangalia nahisi kama vile niko na mgeni.
Hiyo ndiyo giza linavyofanya. Halimchukui mtu mara moja, linamvua kidogo kidogo.
Lakini bado kuna sehemu yake niliona. Aliniita kwa jina, tena kwa sauti yake.
Ndiyo, hiyo ndiyo vita. Sehemu yake inapambana, lakini si yenye nguvu zaidi.
Basi niambie nifanye nini? Nimwache afe au nimshike aniumize?
Kuna wakati mapenzi yanakufanya ubaki na kuna wakati yanakufanya uachie.
Mimi siwezi kuachia, hata kama ikinigharimu maisha yangu.
Usiku ananong'ona majina yangu gizani, miguu yangu kwa makaa siungui, nacheza taratibu.
Rina, sipendi utoke usiku. Hii si hofu ya kawaida. Ni hisia ambayo nimekuwa nayo zamani.
Dada, dunia imebadilika. Hatuwezi kuishi kwa hofu ya vitu tusivyoviona.
Vitu visivyoonekana ndivyo hatari zaidi. Kuna roho ambazo hazifi, zinatafuta mwili, zinatafuta mtu wa kuishi ndani yake.
Unamaanisha nini dada?
Na zikimpata yule mtu, si yule tena.
Nimechunguza matukio yote. Kuna pattern, watu wanaokufa wanafanana kitu kimoja.
Hofu.
Ndiyo, lakini si ya kawaida. Ni kama waliona kitu kabla ya kufa.
Na hicho kitu bado kiko.
Basi tunahitaji kukikamata.
Huwezi kukamata kitu kisicho na mwili.
Basi tutakamata huo mwili kinachotumia. Noah, nimechoka kuwa maskini, maana kila siku napambana na sioni mafanikio.
Tino, kuna njia, lakini si kila mtu ni jasiri.
Niko tayari, hata kama ni hatari.
Watu wengi wanasema hivyo, lakini wao wanakimbia baada ya kuona ukweli.
Ni sawa, mimi si kama wao.
Basi sawa, acha tuone tofauti yako wewe na wao.
Sawa.
Baba, unaenda wapi mapema hivi?
Kuna mambo mengine siwezi nikayatatua nikiwa hapa. Lazima niende kwa babu yako.
Babu? Ina maana hali ni mbaya kiasi hicho?
Hii sio hali ya kawaida mwanangu. Na kama nguvu ile inazidi kuandama, basi hii sio vita yako peke yako.
Unamaanisha nini?
Ninamaanisha ukoo wetu mzima unaweza ukaingia kwenye hatari.
Hapana baba, haiwezi kufika hapo.
Hivi vitu havichagui, vikianza vinatafuta mizizi yake.
Na mimi ndio?
Wewe ndio mlango.
Maina, Maina, Malkia wa kuzimu, gizani langu, rohoni